Yeah, karibuni kwenye Systematic Bible Study and Interpretation. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu na kwamba tumepata nafasi ya kujifunza, and then jiombee ya kwamba kile ambacho kinafundishwa au tunajifunza hapa unaelewa, na sio kuelewa tu, lakini inakujenga ya kwamba inakuwa na manufaa katika imani yako na eventually kwenye mwenendo wako. Can we pray? Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity again to receive from your word. As we open scripture, we see the light of truth. As Christ is revealed, we are edified. We ask and receive that there is no confusion in this atmosphere. There is no hindrance in sharing. There is no hindrance in receiving. Kila mtu anapokea, anajengwa, anaimarishwa. Na mwisho wa siku, neno la Mungu linakuwa halisi sana. Katika jina la Yesu, amen. Yeah, welcome to our systematic Bible reading and interpretation. Tulianza last week. Hivi ngoja niulize, kila mtu anajua Kiswahili hapa? Sije kaa tunalazimisha Kiingereza, maana kuna watu wengine wanaokuwa na struggle Kiswahili. Kuna mtu ambacho, is anybody that Swahili is kind of, I'm not getting it? Hakuna mtu aina hiyo? Okay. Wote tunaelewa Kiswahili, lugha mama ya taifa la Tanzania. Wote tunaelewa, si ndio? So if I mix, no problem, si ndio? Oh yeah, that's good. Sawa, kwa hiyo tunajifunza systematic Bible reading and interpretation. Na we previous session tulijifunza juu ya introduction to God's plan for salvation. Sawa? Utangulizi kuhusu nini? Mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu. Unaweza ukasema ukombozi wa mwanadamu. So it's kind of introduction because tunaona vitu ambavyo what was the message actually in the Bible. Na tuliuliza swali la msingi like kabla hatujajua wokovu ni nini, angalau tujue what was the message, si ndio? Tukajiuliza swali la msingi, very important question. What did Jesus teach? Tulianzia hapo eh? What did Jesus teach? Yesu alifundisha nini? Si ndio? There is a lot of reason kwa tumeanza na Yesu. Kwa sababu Jesus is God. Si ndio eh? He was there in the flesh. So actually he will give us the standard of what to call doctrine. Si sawa eh? Tunaita fundisho. Kwa hiyo tukasema okay, Yesu alifundisha nini? Na alisema tufundishe nini? What did Jesus say? What did Jesus teach and what should we teach? Lakini tukajiuliza mitume walifundisha nini? Ni basic pieces ya maswali ambayo inabidi uulize unapofanya Bible interpretation. Mitume walifundisha nini? Yes, kwa hiyo ukishafika hapo anasema na mimi nifundishe nini? After understanding what they taught. Au unajiuliza, am I in line with what they taught? Walichofundisha mitume wa Yesu Kristo ambao walikaa na Bwana. Nani alikaa hapa na Yesu siku moja? Akakaa mezani akasema, ehe, kwa namna ya kuchambua Mwanzo is like this. Anybody here? No, si ndio eh? But we have the books written for by those who were with Jesus. Si ndio? Hiyo ni akili ya kawaida, haihitaji uwe na PhD kujua kwamba kuona fundisho inabidi uone waliofundisha walifundishaje. Sawa? Uone waliofundisha walifundishaje. Hicho ni kitu cha msingi sana kwenye uchambuzi wa maandiko, kwenye kutafuta ujumbe wa maandiko. Then tukaenda kwenye Great Commission. You remember Great Commission? Great Commission is actually what Jesus said we should do kama maagizo yake. The last instruction but not the least. Ni maagizo ya mwisho ya Yesu lakini sio ya mwisho kwa umuhimu. Si ndio? Which we see kwenye Matthew 28 verse 18 to 20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. You remember that? Na tukasoma. Maybe tutapita kwa haraka leo. Then tukaenda Mark 16, tukaanza 15, tulishia 18 kama nakumbuka. Then tukaenda John 20:21 mpaka 23. Na yenyewe ni nini? Great Commission, agizo kuu, wengine wanaita utume mkuu. Then tukaenda kwa Luka, tulikaa na Luka kidogo because tulicheck kidogo Luka 24, tukaona Luka, because he was a researcher, he put a lot of meat kwenye the message. Aliweka nyama nyingi, aliweka a lot of emphasis on what the message is. Kwa nini tunasema hivyo? Before we go now what the message is, tumeona Matthew anasema go and preach. No, not, yeah, Matthew anasema all authority. Ngoja tuanze kusoma hapa. Matthew 28 anasemaje? And Jesus came and spake unto them. Yesu alikuja kwa akawaambia, all power is given unto me. Neno power pale ni authority, exousia. Is given unto me in heaven and earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the world. Kwa hapa anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, si ndio eh? So swala la msingi, if you are going to make disciples, unajiuliza naenda kufundisha nini? You are looking for what? The message. Unatafuta ujumbe hapo, si ndio? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu akasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagia amuru, si ndio? So swala la msingi ni yote yapi? Because maneno yote niliyowaamuru actually is not the message. Au nyewe mnaona ujumbe hapo? Nikwambia nenda kaandika uliosikia. Unaenda kuandika nini? Niliyoyasikia. No, that shows you there are things he spoke. Nikwambia hiki ni kitu ambacho alifanya kwa muda gani? 40 days after resurrection. Kwa nini tumesema 40 days is where Jesus established a doctrine? Kwa nini siku 40 ndio siku ambayo Yesu aliwekeza kusimenti fundisho? Unakumbuka sababu? Sababu ya kwanza ni kwamba they did not get it before resurrection. Si sawa? Alipofufuka walikuwa na mashaka mengi. Si sawa? They had a lot of doubts. Nikasema huwezi ukaamka leo unawatuma watu who have a doubt and then you tell them just go and advertise the product. Go and make people consume it. What? That product, I don't understand it. By the way, just go in my authority. Will you do that? So after resurrection, he spent extra days, 40 days. Actually, tuliposoma kwenye Luka 24 mstari wa 46 inasemaje? 24:46 kama mnakumbuka. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Si ndio? He did what? He opened their mind that they, he opened their understanding that they might understand what? Scripture. Mnakumbuka maana ya open? Nilisema neno la Greek dianoigo. Plus dianoigo ni nini? Is opening for the first time. Kwa maana yake hiyo kutumia dianoigo hapa kusema wanafunzi walikuwa vilaza miaka 3. Sio dhambi kwa kilaza, ni mbaya kwa kilaza maisha yako yote. Like at the certain time in our life tuna ukilaza fulani. Au nyewe mnaonaje? Mpaka sasa hivi kuna ukilaza unao. Na mpaka sasa hivi kuna ukilaza. There are things I don't understand. But I should not stay in the level of not understanding forever. I keep seeking knowledge. Ndio, eh? I keep learning. Kwa hapa ndo kama walielewa, kumbe ndio maana siku ile uliniambia. You remember that? Like when Peter was telling Jesus, like Jesus baada ya kuulizwa uko mjini wanasema mimi nani? Wakaanza kusemaje? You are the Christ, Son of God. Baada ya kuuliza maswali, Peter answered that, si ndio? Eh? Lakini maswali mengine alikuwaje? Majibu yake Jeremiah the prophet. Even Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa mtaani tayari. Yaani kulikuwa na Yesu Sikiza, Yesu mwenyewe walikuwa hawawezi kumuidentify. Imagine huko mtaani wanasema, wewe ni nani? Wananiita kule nani? Jeremiah, Elias, nani? The prophet, a certain prophet, John the Baptist and so forth. Nyie mnaniita mimi nani? Akasemaje? You are the Christ, the Son of a living God. Now that was the point. Lakini usifikiri kwamba Peter alielewa. Petro akaanza kumweleza juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambao milango ya kuzimu haitalishinda. He was talking about the resurrection. Actually, wengine wanafikiri he was talking about Peter. Resurrection. Because the resurrection is where God overpower the kingdom of darkness. Sawa? Actually talking about establishing the church. A church was established in resurrection. No matter they were supposed to understand resurrection. Sawa? We will dig about that. Hamna shida. Now, actually some people think it is Peter. No. No. Because immediately Jesus said something there. Akasema, tazama mwana Adamu atakamatwa, atakuwa mikono ya wenye dhambi, na watamfanya nini? Akaelezea, na siku ya tatu atafufuka. What did Peter do? Alimshika, akamwambia, eh? Hasa Biblia inasema alimkemea. Yaani unaweza kufa kufa tu. Imagine. Sometimes nasemaga familiarity ni disease. Imagine mtu ambaye siku ya kwanza unakutana naye ukasema ondoka kwangu bwana wangu, mimi ni mwenye dhambi. Siku mmezoeana, wewe unawaza kufa kufa tu. Familiarity is a disease. Oh. Wewe unawaza kufa kufa tu. Alafu alimwambiaje? Rudi nyuma yangu shetani. There is a lot of explanation of that. Maana kuna wengine wanasema yani shetani alikuwa nyuma ya Petro. Okay, sasa rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu. Ya Mungu ni yapi? I must die, I must rise in the third day. That's the message of God. So there cannot be a gospel without his death and his resurrection. Hakuna injili kama hakuna kufa na kufufuka kwake. We shall see it. Sawa, eh? With enough evidence from the Bible. Sema enough evidence. Kwa infallible proof, kama ambavyo alifanya kwenye Matendo ya Mitume 1, kwa ushahidi mwingi wa maandiko. Oh, actually injili iko pale. Akamwambia huwawazi yaliyo ya Mungu. So the plan of God is that through the death and resurrection of Jesus. Unajua watu wengi wakizungumziaga kazi ya Mungu huwa wanachanganya sana. Kwa mfano, watu wengi wanajua kazi ya Mungu ni mtu kufa. Wangapi wamewahi kwenda kwenye msiba? Okay, wangapi ambao sehemu wamezoea kusikia kazi ya Mungu ni kwenye msiba? Alafu anasema ni kazi ya Mungu haina makosa. Wokovu ndio kazi ya Mungu isiyo na makosa kupitia kufa na kufufuka Yesu Kristo. Anyway, tutaangalia huko vizuri kwa mbele. Maana kama vile tuna misemo mingi mtaani ambayo yana contradict scripture. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa Mungu kaua, haleluya. Na kazi yake haina makosa, kuua ni jadi yake. Alafu nasema Mungu anatupenda sana. Imagine kwenye misiba, ngoja nikwambie. Imagine I am an unbeliever. I never knew a Bible. I never heard about God, and then naenda msibani. Na wachokoza tu kidogo leo, sio mbaya. Alafu naenda msibani, alafu nasikia kazi ya Mungu haina makosa. Mtu yuko kwenye jeneza. Kwa anasema sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Kumbe Mungu akikupenda anakuwa anakuchukua faster. Kakukumbuka sana, kakumisi, njoo nyumbani mwanangu. Alafu nataka kumwamini Mungu siku hiyo. Alafu nasema njoo kwa huyu Mungu mwenye upendo sana. Eti jamani, njoo kwa huyu mwenye upendo sana. Akikupenda anakuchukua mapema. Now, kuna misemo mingi inachekesha sana. Alafu tunamnukuu tu Ayubu nje ya context. Tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Sasa, yeah. Ulisema ana upendo. Sasa hii umetoa wapi tena? Aya. Watu wanasema hii ni hatari sana, hatari, dangerous. So tulikuwa hapa tumefika huko.
Rudisheni. Ah, Petro. So Petro alifundisha kwa sababu Petro even and the folks did not get it. Si ndio eh? Ndio maana nasemaga hivi, repetition is the mother of learning. If people don't get it, repeat it. Na huku mjini tunasema if you don't get it, forget about it. Jesus does not say that. If you don't get it, I will repeat. Sawa eh? Because repetition is the mother of learning. By the way, in the parable of the sower, yule mtu ambaye alisikia na msingi haukujengwa, baadaye lile neno lilichukuliwa, si ndio? Kwa hiyo you repeat until they understand. Ukisikia neno la Mungu bila kulielewa, Biblia inasemaje? Mwovu anakuja analichukua. Ni kama vile hujawahi kuisikia. So understanding is very important. Sasa nashangaa watu wanasema mambo ya imani hayahitaji akili. How do you understand without thinking? Au kwenye kuunderstand na bypass mind inaenda kwenye roho. Alafu anasema nimeelewa, akili nini kinaendelea? Roho umesemaje? No. Ndio maana nasemaga hivi, ukienda kwenye kusanyiko kama unataka kujifunza, nenda na Biblia, nenda na daftari, nenda na kalamu na usiache akili nyumbani. Mama ngapi? Manne. You actually engage your mind in thinking. Na wote wanaofikiri huwa ndo wanapata majibu. Sawa eh? Yeah. Kwa mfano, siku moja, siku ya kwanza nisikia mtu akisema kila nafsi itaonja mauti. Biblia inasema, nilitafuta. Nilitafuta, lakini wangapi wamesikia kila nafsi itaonja mauti? Nikatafuta kwenye Biblia, haipo. Haipo. Kumbe watu wamenukuu Qur'ani. Sasa kila nafsi itaonja mauti. Wewe umewahi kuiona? Si kama mimi pekee.
No, but I'm shocked.
Hujawahi kuona eh?
I thought kweli ilipo.
Yeah, you are shocked?
I'm shocked. I thought kweli lilikuwepo kwenye Bible.
Haipo. Haipo, lakini si maarufu. Kila nafsi itaonja mauti. Nionyeshe utasoma, ukienda kanisani bila Biblia utafunguliwa Elia 5 mstari wa 2. Alafu na haipo. So Jesus spent 40 days re-explaining the reason for his death and resurrection. Sio kwa kutumia tu kugusa mikono yao, tulisema by using scripture. Ndio maana tunasoma kwenye Luka 24:47 alisemaje? Beginning at Moses, he expounded unto them, beginning at Moses and all the prophet, he expounded unto them from all the scripture the things concerning himself. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mangapi? Yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Nakumbuka nilichokisema? Kabla ya kuanza kupata makorokoro kwenye Biblia, lazima ujue namna ya kumuona Yesu. Si ndio eh? Si kama unaelewa eh? If you don't know how to see Christ in scripture, maana yake you don't, you are the master in abusing the Bible. Sawa? Na tukasoma tukasema even the eternal life is not in the Bible. Mnakumbuka? Tulisoma John 5:39 and 40. Eternal life is not in the Bible. It sounds awkward, eh? Eternal life is not in the Bible. Inaweza ikawa heresy. Unaona alichokisema? Amesema hakuna uzima wa milele kwenye Biblia. Yes. Uzima wa milele hauko kwenye Biblia. Tumeelewana? Nani amekasirika? Uzima wa milele hauko kwenye nini? Biblia. Uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Kazi ya Biblia ni kumweleza huyo Yesu ili uende kwake upate nini? Uzima wa milele. Ina make sense eh? Because that's straight. Wala usichukie hilo neno kwamba uzima wa milele hauko kwenye Biblia. Sawa eh? Sawa. Sema maziwa hayako dukani. Usikasirike. Ng'ombe ndiye anayetoa maziwa, sawa? So it is very important. Kwa hiyo ilibidi aelezee resurrection. Ufufuo wa Yesu Kristo ni God confirming the promises in the Old Testament. Sawa? So it was so important for them to understand. Peter hakuelewa kabisa. Peter hakuelewa. Peter hakuelewa. Niliwaambia hata Yuda Iskariote hakuelewa. Hivyo ungekuwa kama Yuda Iskariote unaamini kwenye resurrection, ungejua. I'll just go to Dubai na hela zangu nilizoiba. Kuiba ni mbaya, eh? Yeah, nivo nani mchinjia mtu baharini naangalia news.
Vipi Juma siku ya kwanza Cleopas na mwenzake, mnakumbuka? When they are talking, wakielekea wapi? Emmaus. They said a lot of nonsense. They did not understand what they are saying. Mpaka Yesu akamwambia hivi, when God asks you a question, it doesn't mean he doesn't know the answer. He wanted to expose your ignorance. So akauliza, mnaongea mambo gani? Niliwaambia pia hata Adamu alipoulizwa swali, sio kama Mungu alikuwa hajui yuko wapi. Na alimdanganya Mungu. Adamu uko wapi? Niko uchi. Which land is that? So it's so important that we learn how to read. Sawa eh? How to read. Kwa akaanza kutoka Musa kuelezea habari za ufufuo wake na manabii wote, all the prophet. He expounded, nikamwambia ku expound neno zito kidogo. From all the scripture the thing concerning himself. That's very important. Then kwenye Luke, kwenye Matthew 28 tukaona amewambia go and teach the thing that I did what? I commanded you. Mambo niliyowaagiza, niliyowaamuru. Swali, unaweza ukafundisha kwa kutumia mstari? No, it means some things. What is the message? Ndio maana nikasema hivi, the Bible is read as one book. Wewe niweke nani chini. Ina maana if you really want to understand Great Commission, usikae na Marko peke yake. Yeah? Nilichosema? Msikia nilichosema? If you want to understand Great Commission, usikae na Luka peke yake. Usikae na Yohana peke yake. That's the reason wako wote wanne pale. So that you can see the whole faces of Great Commission from engo zote. Tena wamewekwa wanne ili uone kwenye engo nne. Sawa? Wamewekwa wanne ili uone kwenye engo zote nne, sawa? Mbona hamuitiki sasa?
Yes.
Shida ni kwamba nikifundisha mnafikiri kuliko kuitikia. Kichwa kinafanya kazi, mdomo unafunga. Anyway, ngoja tuone. So if you read them together corroboratively, ndio unapata Great Commission in the perspective yote. Sawa? Ni sawa, ngoja niwaambie mfano. Like ikitokea ajali and three different TVs are announcing the same thing, they won't share the same way, but the same thing. Si ndio? Kila television itakuwa na msisitizo wake. Kwa mfano, ajali imetokea, kuna wengine watafocus uzembe wa dereva and they will amplify that. Si ndio? Kwa nikikaa na hiyo nitaona uzembe wa dereva. Sawa? Sawa? Nikienda kwa nyingine ninaona ubovu wa barabara. Wenyewe watalaumu serikali kwa kutojenga barabara vizuri mpaka ajali imefanya nini? Imetokea.
Imetokea.
Naenda kwenye TV nyingine wana focus kwenye nini? Ujinga wa abiria. Ya kwamba walimwona dereva anaongeza kwa kasi na waka mute, wakatulia. Waka amplify, they did not talk when the car was driven very fast. Umeona? Alafu unaenda kwa wengine, kwa
Kuna mwingine juzi ilitokea wakafocus kwenye occupation kwamba ni dereva wa serikali.
ni dereva wa wapi ametoka huyo? Kwa inategemea, kila mtu alikuwa ana amplify kwenye upande wake. Basically hizo vitabu vinne vya Injili vimeandikwa kwa audience tofauti tofauti. Kwa mfano Matthew ili deal na Jews. Hiyo tu tayari kuonyesha ya kwamba unaposoma unasema kwa Wayahudi walitakiwa kuambiwa namna gani. Iko sawa eh? Nyingine ilienda kwa mataifa. Luka iliandikwa kwa mtu mmoja anaitwa nani? Teofilo. Umeelewa sasa eh? Kwa if you read Great Commission together ndo unaelewa the compact. Ndio maana mtu mmoja akisoma kimoja huwa anapotea. Kwa mfano, a guy read Mark 16. Akasemaje? Go and preach the gospel to all creatures. Akasema, yes, gospel is good news. Good. So you can preach to all creatures. Creatures pale amewaza ng'ombe inclusive. Kwa sema unajua unaweza kwenye friji lako ukasema, hey, fridge, get good news, upate keki, upate nyanya. Yani, yes, good news, yeah. You will never say that if you read Matthew. Kwa sababu Matthew anasema nations. Ukichanganya, so the all creature will be all nations. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Okay, ukibaki na Luka, Marko peke yake, Marko anasema preach the gospel ambayo ni good news, si ndio? Even getting a car is good news, but is that the gospel? Wewe umesema no kwa sababu kuna kitu najua. I find getting a wife good news. Kununua nguo nyipya good news.
Yes. Does it save anybody? It cannot save even a cockroach. Lakini mwaka fulani niliangalia mhubiri mmoja Dar es Salaam akahubiri, nilikuja Dar es Salaam sina viatu, nilikuja injili hapo barabarani crusade, watu wamekusanya na spika kubwa na mic nene. Akasema nilikuja Dar es Salaam sina viatu, nilikuja oh, sina mke, haleluya, alafu Yesu amenibariki, njoo kwa Yesu mpendwa. Yani kupata mke ni wokovu au? Kwa hiyo even when you are single you are not born again. Ha. Mbona tunachafuana? You see? But have you ever had good news like just a bunch of things? You can only see that message by reading Luke. Kwa sababu Luke amechambua the message. Ambao we did it last Thursday. Tulisemaje? The message is about what? Christ. Nakumbuka? In what? In his death and resurrection. Tukasema that is the message proclaimed by what? The prophet in the Old Testament. Si sawa eh? Si sawa? Kwa hiyo ukihubiri, nasemaga hivi, ukihubiri injili, ukaita injili, hujataja kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, umehubiri maharage. Si ndio? Halo? Kwa ukisema unajua nilikuwa sina kazi, nikaja kwa Yesu nikapata kazi. Kuna watu walienda kwa wajomba zao wakapata kazi na hawamwamini Yesu. Vipi, wameokoka? Okay, kupata kazi ni kuokoka? Okay, kupata kazi ni kukombolewa. Sasa unajua nilikuwa maskini, sasa ni tajiri. Those are good news. Those are just positive news, but they are not good news of the kingdom of God. Umeelewa eh? Kwa hiyo usiposoma Great Commission zote huwezi kuelewa. So Matthew anaonyesha how to do Great Commission. Anasemaje? Make disciples. So discipleship is a means of raising people in Great Commission. By what? 19 anasemaje? Teach, fundisha. Si ndio eh? Kwa hiyo a church inayofanya Great Commission itajikita kwenye discipleship via teaching. Si ndio eh? Ni wanafunzi kwa kufundisha. Lakini Marko anakuambia kufundisha nini? Si ndio? Kumfundisha nini? Injili. Preach the gospel. Kwenye Mark 16 pale, ukisoma kwenye Mark 16 pale anasemaje? Go, 16:15, and he said unto them, go ye in the world and preach the gospel to every creature. Nikamwambia hata gospel yenyewe ni good news, but which good news? Sawa eh? Ukienda kwenye John ambayo na yenyewe ana Great Commission. John, Great Commission ya John iko kwenye John 20, John 20, 21 to 23. John 20, 21 to 23. Anasemaje? Then said Jesus unto them, peace be unto you. Amani iwe kwenu. As my Father has sent me, even so send I you. Kama Baba alivyonituma na mimi nafanya nini? Nawapeleka ninyi. And when he said that, he breathed on them and said, receive you the Holy Ghost. Akaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Anasema whosoever sin you remit, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Whosoever you remit, sin you remit, they are remitted. Whosoever sin you retain, they are retained. Actually bado hujawa ujumbe, lakini umeona matokeo ya ujumbe. Ni either dhambi zinaondolewa au dhambi zinabaki. Si ndio? That's the effect of the gospel. When you preach the gospel, some people will be saved, others will be condemned. Si ndio eh? Those will be saved ni wale ambao fanya nini? Wameamini. Those will be condemned ni wale wamekataa kuamini. Ndio maana this is John. Ukienda kwenye John 6, kwa sababu unaweza ukasema hivi, kuna mtu mmoja aliyewahi kuniambia zamani, unajua imeandikwa wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Akasema naweza tu nikaenda kusema, wewe unavyonitazama hivi, nimeondoa dhambi yako. Wewe mbona uitikii vizuri? Dhambi yako inakaa, nimekudonate jehanamu. Akaniambia hiyo ni huduma yetu ya kikuhani. Naweza nikaamua nikifika mji nikawafutia dhambi. Sema yeah. Kazi ya kuondoa dhambi ni kazi ya Mungu. Kwa sababu kwenye Kwenye Isaya 43:25 anasemaje? Mimi naam, mimi ndiye niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Alafu ni kwa ajili yake mwenyewe. Hiyo ni nafasi yake. Kwa ajili is my duty. God takes pleasure of omitting, of wiping, of forgiving our sins. Ni kazi yake. Now, this is John speaking. Ukitaka kujua who is involved in receiving or rejecting forgiveness of sin, unaenda kurudi nyuma tu Yohana 3:16, our favorite verse. Tusome mpaka 18. Maana watu wengine wanasomaga kama wanapita shua, hata hawaelewi. Unajua kusoma mstari siku nyingi kwenye maisha yako unafikiri unaelewa, kumbe hata uelewi. So you don't meditate again. Si unajua eh? Njia uliozoea kupita unaweza kawa kuna kitu cha kuangalia lakini uangalii tena. Si unajua? Asemaje? Some English au Kiswahili? Vyote? English. For God so loved the world, mstari mpendwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him shall not perish. Kwa condition ya not perishing ni nini? Believing. So believing is not an easy statement. Niliwaambia juzi, when you believe God, you are actually speaking on two things. Mnakumbuka? One ni nini? Au sio darasa hili? Unaposema I believe in God, especially in acceptance for salvation, unamaanisha nini? You believe in his willingness and faithfulness to serve. Unakumbuka? Sasa ndo unaanza. Alafu ya pili, you believe in his capacity or ability to serve. Nimefundisha hapa au? Sio hapa, sawa. Basi ngoja nielezee. Neno faith au believe ni powerful. It's actually putting trust on someone, not on yourself. I believe you. It means I trust. Mambo mangapi? Mawili. Faithfulness and willingness to do and capacity to do. Actually, haiwezi kuwepo imani kama hakuna vyote viwili. Huwezi kumwamini mtu kwa sababu yuko willing kufanya. Anaweza akawa willing na asiwe capable. Sawa? Namba mbili, mtu anaweza akawa capable na asiwe willing. I like to use example like this. Imagine, ngoja nitumie watu hapa. Imagine uko gorofa ya tatu. Ngoja nitumie mfano, nani yuko gorofa ya tatu? Nani mwenye umbo dogo hapa? Godson. Yeah, Godson yuko gorofa ya tatu. Alafu chini yupo Erasto hapa. Gorofa ya chini. Sawa eh? Alafu anataka kudondoka kutoka gorofani. Kwa sababu kwenye lifti kumewaka moto na kwenye ngazi yuko simba na yuko dirishani. Okay, ataruka akimwona huyu ameweka mikono na tayari simba amefika, sema niruke bro, ruka. Anaweza kumdaka kwenye gorofa ya tatu. Kwa alivyo muonekano wake, ana msuli kidogo, anaweza akaweka mikono hapo tukamuokoa Godson, si ndio? Si ndio? That is, atakuja akiwa na imani ya kwamba hatadondoka chini, pa kichwa kikapasuka. Kwa sababu gani? There is a capacity to rescue him by Erasto. Iko sawa? Iko sawa? Let me ask another thing. That's capacity, si ndio? Imagine yuko hapo juu, anataka kushuka, alafu amegundua wiki iliyopita amemtumia majambazi mara tatu. Does he have the capacity to rescue him? Is he willing? Amejitahidi kumwekea sumu mara nyingi kwenye chakula. Hivi pale maana yake ni golden chance ya kumaliza. Ndio anasema hivi, ruka reza. Usimwamini kila mtu, anaweka mikono mfukoni. Do not trust, trust nobody. Hapo kwa ghorofa ya pili. You're in second floor, you hear trust nobody. Wanasema ndugu yangu nimekwisha. Okay. Is there capacity? Is there willingness? No. Si ndio eh? Umeelewa sasa eh? So how do we explain God's willingness and his capacity? Unajuaje kwamba Mungu kweli yuko tayari kukuokoa? Where do you look? You check his provision in the death of Christ.
Kwa lugha rahisi unasema hivi, jamani, kama ameweza kufanya hiki kwa ajili yangu, ametoa the best. Even kwenye Roman 8 Paul amesema hivi, kama hakuspare his own son, atatushindwaje kutukirimia mambo haya pamoja na yeye? Maana yake anasema hivi, God has done too much not to give us salvation. Umeelewa eh? Hiyo ndo faithfulness. Actually, in the death of Jesus we tested God's faithfulness. Si ndio? Yaani kwa mfano mtu amesema amekupa nyumba yote, alafu akakunyima jiko la kupikia. Anasema, yaani sasa ile jiko ndogo hivi usiguse. Eti huyu mtu anaweza akawa mchoyo. We find the reason kwa nini hakupi jiko. Sababu hawezi akawa mchoyo. Kakupa nyumba yote na room zote, a mansion yenye room zote hizo, lakini hakunyima jiko. Anasema kama amenipa nyumba hii yote, atashindwaje kunipa ili jiko? Si ndio eh? So the faithfulness has already been tested because Christ has been given. Anasema he went this much. Kwenye Wafilipi 2 anasema ile 2 kuanzia 6 hadi 8. Ile kuwa sawa na Mungu hakuona kitu cha kushikamana nacho, bali aliacha enzi. That's how far he went. Akaja akachukua mfano wa nani? Mtumwa. He became like a servant and he died. Anasema even the death in the cross. Mauti ya nini? Ya msalaba. That's how far he went to save us. Sawa? Sio yeye alikuwa na shida wakati anakufa, wewe ndio ulikuwa na shida. Do you get that? Now, that is his willingness. That's how far he went to save us. Namba 2, ngoja niwaambie kimeo kingekuwaje. Imagine Jesus died and did not rise. Wasemaje? Kwa kweli alikuwa radhi kutuokoa, ila dhambi zetu zimekuwa nzito sana. Zilipomuua akajitahidi kufufuka, kabaki chini. You get that, eh? So resurrection is God's capacity to save us. Sawa, eh? Sawa. Resurrection is God demonstrating his power to save us. Kama asingefufuka, tusinge boast that we are saved. Unajua kwa nini? Kwa sababu when Jesus died, the whole of the kingdom of darkness rejoiced because we won until he was risen. Ndio maana resurrection is a great debate. Even watu walilipwa wasitestify. Paul alishikwa mara nyingi kwa sababu alikaza kusema ya kwamba Jesus is alive. Umeelewa eh? Ndio maana kwenye Corinthians, let me show you what he said. Kwenye Wakorinto wa kwanza 15, First Corinthians chapter 15. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Why? Ili unaposema I believe God, hakikisha uamini maharage na mboga za majani. So that you believe in the right thing, si ndio eh? You have a right perspective. Kwenye 1 Corinthians 15, what did I believe to be saved? Why did I become a Christian? What is my faith unto? Si ndio eh? Niliamini nini nikawa Mkristo? Maana mmoja aliniambia, I asked students siku moja, kabla sijasoma hapa, niliwauliza wanafunzi siku moja wa chuo kimoja, sitaki taja maana ya aibu kweli. Nikauliza mmoja, hivi kwa nini wewe umeokoka? Akasema nimejikuta tu kwa kweli mamangu na babangu ni Wakristo, ndio maana mimi ni Mkristo. Mwingine, kwa nini niliokoka? Yaani niliokoka nisifeli mtihani. Literally, robo tatu ya watu walitoa majibu, nikasema hey, sawa, hawa ndo tunatuma wakafanya nini? Wakadefend nini? Faith. Walisema matango pori na makorokoro kwa pamoja, but siwezi kuwalaumu kama hawajafundishwa, atapataje kujua, si ndio? Now 1 Corinthians 15, naomba nisome 14. 14. Actually, can we start with 3? Let's start 3 and 4. Anasemaje? Paul's talking about the gospel he preached. Anasema, nisome Kiswahili Kiingereza?
14.
4, eh? Let's start 3 and 4 and then we go 14. 3 and 4 and then we go 14. Inasemaje?
Kwa maana naliwatolea ninyi
Kwa maana naliwatolea nini?
Ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hapo ni kifo kimetajwa. Okay, kwa Yesu hakufa kwa sababu nyingine, dhambi ndio ilikuwa issue. Do you get the point? Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. He died, eh? He died for our sins. Then he said, according to scriptures. Can we say he is explaining from the Old Testament? Mnakumbuka? Nilisema when apostles in the epistles, vina vimekaa. When apostles in epistles, amna kina kingine kinakuja. When apostles, I'm kind of funny, don't worry. When apostles in epistles use the word scriptures, sawa? They always refer what? Genesis to Malachi. Why? Because if you go back 2,000 years back, unapata nini? You can't find the Bible like the one we have. Si ndio, eh? Si ndio, eh? They were using Genesis to Malachi to teach about the gospel. Kwa hiyo, according to scripture, it means if you can read scripture, you can see the promise of a person dying for our sins. Sawa? So that's the promise of scripture. One man will die for the sins of the others. Actually, Gamalieli kwenye Matendo ya Mitume 4, wakati anawaonya wasiendelee kuwatesa wanafunzi, asemaje? Maana yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya dhambi za watu wengine, si ndio? Okay, just let's leave that. Alafu anasemaje? Kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko. Alafu anasemaje? 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
Na ya kuwa
Alafu anasemaje?
kama yanavyo maandiko.
Kama inavyo maandiko. So it is not, sio habari mtambuka. It is in Genesis to Revelation. Do you see that? So the major message of Genesis to Revelation is someone will die for the sin of others. He will be buried and rise in the third day. Okay, why? Sasa hapa Paulo alikuwa ana defend resurrection. Ukienda kwenye 14, pay attention to 14. Kama unajua kupay attention, jifunze hapa kupay attention. Anasemaje? Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. There cannot be Christianity without resurrection. Do you get the point? Hakuna haja ya kuwa na kusinge kuwepo na Ukristo bila ufufuo. Actually, wale ndugu akina Petro, when Jesus died, walirudi kwenye mashua zao. Biashara iliendelea kama kawaida, wakasema ndugu zangu, hii mambo yafanya nini? Imeisha. Twenzetu tukafanya shughuli zingine. Hata alipofufuka wakafikiri ni mzuka. You remember that? Akasema maybe we are seeing the spirit. Yesu akasema roho haina nini? Roho haina mwili na mifupa, niguseni. Unakumbuka hiyo eh? Kwa anasema kuhubiri kwetu kungekuwa ni bure. Kwa hiyo the power of the gospel is resurrection. Kwa hiyo kama ukihubiri kifo chake unahubiri uaminifu wa Mungu. Ukihubiri ufufuo wake unahubiri nguvu ya Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? That's it, 14. Can you check 17? He died for our sin. You remember that? Amekufa kwa ajili ya nini? Dhambi zetu. Hey, do you know hiyo kufa kwa ajili ya dhambi zetu isingekuwa na maana kama asingefufuka? Si ndio eh? Si ndio? Okay. Anasemaje? 17, 17 asemaje? Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Alafu anasemaje? Mngalimo katika dhambi zenu. Kwa lugha rahisi, dhambi za wanadamu zimeshughulikiwa katika ufufuo wa Yesu. So, resurrection of Jesus is a legal document that our sins are forgiven forever. Nimetumia neno ufufuo wa Yesu ni uthibitisho ya kwamba dhambi zetu zimesamehewa, zimeshughulikiwa. That's God's legal document that I have dealt with man's most dangerous problem. Sawa eh? Nimeshughulika na jambo zito sana la wanadamu. Ngoja nikwambie, wanadamu wanaweza wakapata vitu vingine vingi bila Mungu, sio msamaha wa dhambi. Can people get money without believing Jesus? And by the way, do you have rich people who doesn't believe in Jesus? Eh?
Yeah.
Some are even atheists. They don't even believe that God is around. Eh? But are they rich? Eh? Okay. Can you get a wife without believing in Jesus?
Yes.
And a husband? Kwa kila aliyeoa ameamini. Can I pass examination without Jesus? I'm not saying he cannot help, eh? Okay. I'm talking about specifically. Is that a constant requirement? Kwamba lazima kwanza uokoke, umwamini Yesu ndio upate mke. Mimi kwanza I was born in the pagan family. We are not Christian. Lakini nilikuwa nakimbiza darasani. Mpaka walokole nilikuwa nawakimbiza. Mpaka Wakristo nilikuwa nawakimbiza balaa. Nilikuwa nawachora mwanangu. Walikuwa wakija wakasema, yani hivi wewe Masai unasomaje? Unajua nilikuwa nawajibuje? Nilikuwa nafunga miguu juu, kichwa chini, nasoma, naelewa. Ndio maana napata 96, 98, 100. Yaani kawaida sana, lakini lazima ufunge kichwa. Nilikuwa mjinga sana. Sio mjinga wa kufaulu, like siwezi kuwapa secret. Maana mimi nilikuwa nikitoka wakati naenda nyumbani nasoma barabarani. Siwezi kuambia hiyo secret. It was hard working. Kwa nikamwona kuna Mkristo mmoja alianza kunishinda hesabu, alinichosha sana. Nikamfuata nyumbani kwao. Aliniuzi tu kwa sababu they used to pray at night and I don't like prayer. So wakiomba anasema malizeni tu maombi. Hapo akimaliza jamaa usiku wa manane anaamka kusolve hesabu. Nikasema ndio maana unanikunguta hesabu. Nikamwambia hujui. Sio usiku wa manane. Kila ratiba yangu kila siku nikaweka hesabu. Nilipofaulu hesabu nikafurahi. Sema nimeshinda yote. I like the competition. Mungu ameniponya na mambo mengi. I just like to compete. Yaani usije ukanipita. Nitatafuta namna, machozi, jasho na damu. Nikae mbele yako. Okay. So you can get a lot of things without Jesus. Okay? Okay? Okay.
Yes.
Okay. Actually, ngoja niseme kingine. You can even receive miracles without Jesus. Hamjawahi kujua hiyo? Miracles are not exclusive to Christians. Kama hujawahi kujua utakiwa ujue. Sasa unanishangaa nini? Kama vile nimewatoboa masikio kwa mara ya kwanza. Miracles are not exclusive to Christians. Hey, miracle na kwenye kamera kabisa. Are not exclusive to Christians. Ndio maana nasemaga hivi, huwezi kupima validity ya huduma kwa kutumia miujiza peke yake. Check the message, eh? Check the message. Even not prophecies, ability to see siri za watu. They are not. Ukilogwa utalogeka vibaya hapa. You remember Pharaohs, eh? Moses went there, akaweka fimbo ikawa nyoka. Hiyo chai mwanangu. Majamaa wakatumba fimbo zao, zigeuka kwa nyoka.
Yes.
Kwa hiyo miracles alikuwa anapata kawaida. Umeelewa sasa eh? Umeelewa hiyo? Nikisema miracles are not exclusive to Christian, ni sawa?
Sawa.
Ni sawa?
Kabisa.
Okay. Jamaa akaita frogs. Nao aliita. The only thing they did, hawakuweza kuondoa. Musa akaja akasema. Kwa hiyo actually they are doing miracles, lakini Musa alikuwa anafanya juu ya miracles zao. Umeelewa sasa eh? Kuonyesha kwamba yes, your God is powerful, but my God is mightier than yours. But they were mighty. Sawa eh? Sawa?
Sure.
Sawa. So supernatural are not specific for Christians.
Yes.
Sawa? Sawa.
Yes.
Meza hiyo, sawa. Ehe. Ndio maana kwenye Deuteronomy 13 Moses aliandikeje? When a person give mtu akiota ndoto akatoa unabii, jambo hilo likatokea na ile ndoto ikawa kweli, alafu mtu huyo akawatoa katika njia ya Mungu, mpigeni mawe. That's how Moses write. Avoid him. Hiyo ndo lugha ya Musa, mpigeni mawe. Kwa nini? Kwa sababu miracles haivalidate the reality of the message. Message can be wrong and still miracles there. Actually, ngoja niwaambie, sio kila sehemu muujiza unapotokea ni ujumbe wa kweli umehubiriwa. Ngoja nikuongezee kingine kabla kichwa chako kijawaka moto zaidi. When Moses was told kwenda kuongea na mwamba, maagizo ya Mungu ni kuongea na nini? Mwamba ili utoe maji. Alipoenda alifanya nini? Aligonga. He struck the mwamba. Did it give water?
Yes, it does. It did.
It did.
Yes.
Was he right? Umeelewa? Alikuwa sawa?
Okay. Kwa nini Mungu alifanya muujiza na alikuwa amekosea? God is compassionate. Alikuwa anataka kuwasaidia watu wake. Yeye ndiye alitaka kuwapa maji, ila aliwapa njia. Akatumia njia ya uongo lakini akawalisha maji. Maana asingeacha watu wake wafe. Ndio maana wakati mwingine ukiona umeomba alafu ukapata majibu, usitengeneze formula ya maombi. Inawezekana umeomba kona kona, lakini God is compassion, usije ukafa akakupa muujiza. Ukasema, you know, there is a way I pray. If I just touch heaven like that. Anasema, yani unajua kuna namna nikiomba huwa Mungu asikii. Ila nikianza kuambatanisha na sadaka, Mungu anasema, yeah, I feel it. Now I can give you. Like now God is saying, umenitekenya vizuri hapa, chukua yote. Like people like that. Like I hate when you create formulas when God works. Don't create formulas. Stay with the word of God. Si ndio? Stay with the word of God. Tulikuwa tunaenda wapi? Tulikuwa wapi watumishi? Kazi yenu ya kwanza kwenye hili darasa ni kunirudisha nilipotoka. Because I like to get lost. So continuously bring me back. Tulikuwa wapi?
Miujiza.
Tumemaliza miujiza.
Yes, kufa na kufufuka kwa Kristo.
Sasa miujiza ilikujaje?
Anything can happen.
Kufa na kufufuka. So even miracles, yeah, can happen without Christ. Umekumbuka sasa? Sawa eh? Okay. Can miracles also happen with Christ? Si ndio eh?
Sure.
Yeah. Lakini they are not exclusive to Christian. Kwamba watu wengine hawawezi. Hata kuna dini zingine wanafanya miujiza.
Mingi.
Hata Wabudha, Wahindu wanafanya. Because there is something zaidi ya miracles in our faith. The thing we carry is the message. Is the message. Is the message. Sawa eh? Is the message. If you miss the message, you can be a Buddhist Christian or an Islam Christian. Yuko tu pale hajielewi yeye ni nani. If you don't get the message, you got nothing. Ndio maana the scripture have to be clearly interpreted so that you can see what? The message. Okay, but can anybody get saved without the sacrifice of Christ? No. No. Actually, dini zote duniani watu wanajitahidi kujiokoa kwa jitihada zao na matendo yao, isipokuwa Christian. Christian have advantage because somebody died for their sin. Si ndio? That's the message. That's the message. Now, tulikuwa wapi? Kwa hiyo there is something in his death and resurrection of Jesus. Kwa sema if he just our faith in his is in his death and resurrection. Kwa hiyo alikufa. Actually kwenye Warumi 4:25 anasema alitolewa kwa sababu, Warumi 4:25, write that. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu. He was offered because of our offenses. Si ndio eh? Dhambi zetu au makosa yetu. Alafu fanya nini? Akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. You see, it is our sins that killed him, but it is the power of God that raised him above our sins. Si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukasema if there is no resurrection, there cannot be forgiveness of sin. Si sawa eh? Si sawa? Si sawa? Okay, uliamini nini ulipokuwa Mkristo? Ulisikia ujumbe gani? Unajua sometime kwa sababu ya kutojua ujumbe kuna watu ambao wanasema ni Wakristo lakini sio Wakristo. We have false brethren wengi sana. Nikutana na dada mmoja bwana. Huyu dada akasema kitu cha ajabu. Kwanza niliitwa kwa ajili ya kwenda kumcancel. Akasema anataka kuacha Ukristo. Anataka kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Kwa nini anataka kurudi nyuma? Angalia point yake ya kurudi nyuma. Akasema kwa sababu nabii alimwambia njoo kwa Yesu ili akupe mume. Na she's kind of aged. Kwa miaka ambayo alitarajia yeye sawa kuolewa. Si ndio eh? Akasema njoo kwa Yesu ili upate nini? Mume. Alafu mwaka wa tatu yuko kanisani tu na anaimba kwaya, anajitahidi kumtumikia Mungu kwa bidii apate nini? Mume. Akasema nataka kurudi nyuma. Na majibu yangu ambao huwa sio matamu sana. Nikamwambia sister, hujawahi kwenda mbele. Unataka kurudi nyuma kutoka wapi?
Toka nyuma.
You have never been a Christian. Si ndio? You have never been one. Yet what you taught that will bring you to Jesus is not the message. Okay, kama kuoa na kuolewa ndo ujumbe, Paulo aliyetuhubiria, maana yake huyo angekuwa kabisa ana dhambi mpaka mwisho, yani amjui Mungu kabisa, maana hana mke. What about Barnabas? Umeelewa maana yake? So once come to the message of the gospel, the good news, they are very specific. It's about Christ in his death and resurrection. Ni kuhusu Kristo kwenye kufa na kufufuka kwake. Kwenye ili eneo ndo kuna nini? Ukombozi wa mwanadamu. Ndo kuna wokovu wa mwanadamu. Tuko tayari kwenda sasa mbele. Kwa hiyo tusoma kwenye Yohana 20. Kwa hiyo tunaposema mtu aondolewe dhambi zake, ni kwa hiyo kwa kuamini katika ule ujumbe wa Kristo. Ndio maana kwenye Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee bali awe na uzima wa milele. Asema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Uokolewe kwa yeye. You see salvation, eh? Uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu Mungu anamchukia. Si sawa? Ndivyo ilivyoandikwa. Amsomaji Biblia tu jamani. Ndivyo ilivyoandikwa. Hapana, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Siko sawa eh? Jina la mwana pekee wa Mungu hakuliamini. Okay, kwa hukumu sio kazi ya Mungu, hukumu ni response ya mwanadamu. Amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu Mungu alitaka kumhukumu, hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sawa? Hakuliamini. Okay. Ina maana God's love is in Christ. If you reject Christ, you are outside God's love. Not because God hates you, you are condemned. Not because God hates you, because God chose a ground you stand on, but you choose another ground. Wangapi wamewahi kwenda kwenye vituo vya mafuta? Petrol stations? Have you gone there? Okay, umeona kuna sehemu hata kwenye nyumba kama hizi, umeona kuna sehemu imeandikwa assembly point in case of fire. Si ndio? Imeandikwa rangi fulani blue hivi. Okay. Okay, hiyo imewekwa kwa sababu gani? To protect you in case of fire. Okay. When it happens, the fire broke. Si ndio? Fire, moto ukazuka. Alafu ukasema, by the way, mimi nitakaa upande huu. Utakufa haufi?
Mapema sana.
Kwa sababu mwenye jengo hakukujali. Mwenye jengo alijua your salvation, your safety is there, but you chose. Okay, who is acting there? Uungue. Mwenye jengo au wewe?
Wewe mwenyewe.
So you see, when men are destroyed, it's not the hand of God. We can call the hand of God, but it's the choice of men. God is always good. But when God say, this is the safe place, and you stay here, you die, then we call it the wrath of God. Who is acting in the wrath of God? The man. The man. Let's go. If you go to the Old Testament, tunasomaga fast, tunaona Mungu ni mkatili. We are reading fast. Soma taratibu. Mwanadamu wa kwanza kufanya dhambi, Mungu alimpiga. Actually, God kept chasing a guy. Si ndio? Nani alikuwa anamkimbiza mwingine? Nani alikuwa anamkimbia mwingine? God chasing and the guy is running. Si ndio? Adamu uko wapi? Anakimbia. But as a figure of what you do in Christ, yeye ndiye aliyemchinja akamtengenezea ngozi hiyo kuondoa shame yake. Is God working with the sinner? Si ndio? Okay, twende kwa mtu mwingine. Na who was the first person to kill? God or a man? Who was that? Cain. Okay. Did you see even God did not initiate the killing of a sinner? Alisema, did he protect Cain? Eh? Na bado tunaona Mungu ni mbaya. Okay, in the time of Noah, what happened?
Ukisoma kwenye Petro anasema Noah preached how many years? 120 years. That's long suffering of God. Hey, ingieni kwenye safina mpaka unakaukiwa mate. Ingieni kwenye safina. Tunajua kuogelea bwana, tunajua kupaa nini, tunajua na, ngoja mvua inyeshe. Hivi unapendwaje wewe? Miaka 120 you have preached the same message. Because Noah is called the preacher of righteousness. That's how Peter called him. The preacher of righteousness. The righteousness of God. The right thing that God does was in the ark. But the people choose wrong thing outside the ark. Did they die? Was God planned to destroy them? What was the plan of God? Save them. Where? In the ark. Did they get in the ark? Umeelewa maana yake? So people can just read so quickly and not see that. So Jesus saying, because Jesus was talking to Nicodemus here, kuanzia mstari wa kwanza, which is a Pharisee, si ndio? Who know how to interpret, to read what? Old Testament. Like, you cannot see the plan of God since Genesis. Like, God loved humanity. He provided a way of rescue. In this context, he called the Son. Si ndio? So that in the Son, there is salvation. What if people reject the Son? They are perishing. Because God hates them? No. This is the love of God. Si ndio? Si ndio? It's like you are a doctor now. You provide medication, you write prescription, ukamwambia kunywa hii 2 mara 3. Akasema daktari, na 2 mara 3 nishachoka. 2 mara 3 si 6. Unapiga 6 zote. Tunakuzika. Sasa daktari kamuua, kampa vidonge ngapi? 6. That's how people read the Old Testament. Daktari kampa vidonge ngapi? 6, akafa. When apostles read the Old Testament, they come with a message like John say, God is love. He was reading where? Old Testament. Just to Malachi. Lakini huwezi kuona hiyo ukisoma haraka haraka. Shwa. Kama unakimbizwa na Kip Keino au Usain Bolt. You are rushing to finish the Bible so that you cannot see the narratives. You cannot see the patterns of the love of God. Hata wanapokosea, unasema tazama mbele yako, anataja kuna mauti na uzima. Akupendaye anakwambiaje? Chagua uzima upate kuishi. Alafu wahuni wanachagua nini? Mauti. Alafu wanafanya nini? Wanakufa. Then God killed them. Who killed which? You see? So we struggle to explain the love of God in the Old Testament kwa sababu tunasoma shwa shwa shwa. Tunapita. Sema, ya, Kutoka imetoka kapa. Sijaelewa Exodus. Leviticus nimeona wanyama wanyama. Kwenye huo wanyama kuna propitiation. God is covering our sin through an object, lamb, gods. But you cannot see because you are sure. Si ndio eh? Mbona mnaniangalia kama amekasirika? Bwana Yesu asifiwe. Can you see something there? So Jesus is talking to a Pharisee who had his Bible, Genesis to Malachi. Say, for God, because ukisoma 3:18 anasemaje? Moses, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani. You know that's the message of the love of God. The brazen serpent on that kijiti, ile nyoka wa shaba, is the love of God demonstration. Ngoja niwaambie ukweli. Tunasomaga fast hiyo Hesabu 10 na ngapi pale ambao nyoka wa shaba alitolewa. Hesabu 21 mstari wa 8 na 9 pale. You know what happened? Did you think Wayahudi wote waliangalia nyoka wa shaba wasikufe na nyoka wa kawaida? Unawajua Wayahudi jangwani. Hey, walikufa wengi. Do you know why? Kuna watu Mungu akiwapa njia rahisi wanatafuta njia ngumu. Now, imagine unang'atwa na a live snake. Alafu mtu anakuambia angalia shaba. Kitu ambacho Musa amechonga chonga. You know, God is providing an exit strategy, but so awkward. Like Moses.
Doesn't make sense.
Oh, shida ya Musa, wewe hujasoma science. You know venom. You know, when it bites you, the principle is you tie it above 3 centimeters. Utakufa na 3 centimeter yako. So they must have died. Kama walivyokufa wapi? Kwenye gharika ya Nuhu. You see that? You see that? God provided salvation through that. So Sio kwamba lile nyoka wa shaba alikuwa na nguvu. The power is in the word of God. What God say it can save you is the one that saves. Ukitoka nje ya hapo wafwa. Sio kwa sababu anakuchukia. He just gave you an escape. Watu wanakufa. Musa, nyanyua nyoka wa shaba. Ndio maana wengine ukimtazama tu, haleluya, utaishi. Look and live. Simple, look and live. Wakristo wanasemaje? It's not looking and live. At least add some activities. Jesus alone. By believing Jesus alone, Jews waliteseka. Ndio kisa cha kikao cha Matendo ya Mitume 16. It cannot be add circumcision or, eh? Add some, add some, add some. People like to work for everything, even when something is given freely. So, no, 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 no. Umenipa bure. Nitakuja nyumbani kwako kufanya kazi. Siwezi kuchukua bure. You get free gifts. Valentine uchukua zawadi.
Why did God have to promise for the coming of Jesus for that long?
Yeah. Yeah.
Kama tunavyoona from Genesis mpaka
The length of...
why did the wait have to be that long?
Okay. Imagine, do you see the evidence now we have to explain everything? Imagine if you have just 2 days, 3 days later, like pa, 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 will you believe that? Kama unateseka tu kuamini ukiwa na vitabu 39, vipi ingekuwa chapter moja? Okay, we learn passion through God. Si ndio, eh? We learn passions, long suffering, how he does things. Si ndio? So even taking long time, it teaches us about Mungu hana haraka. Alafu kingine, hiyo longevity is our definition. Do you know God does not live in the realm of time? Like, nimechelewa sana. Mungu hapa ana passion. Nimechelewa sana. Peter alisemaje? Watu walikuwa wanasema ujio wa Kristo umechelewa sana, si nani? Alisemaje? Miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Yaani maana yake unavyohesabu 1000 ni kama anavyo, yaani ni kama moja siku moja. Yaani he's not living in the realm of time. So this is our definition, not his definition of long, long. So he put solid what they wanted to understand. Kila kitu kipo. Now imagine you have Genesis without Exodus. There are things you'll never understand. Si ndio, eh? So God also put the doctrine so clear so that we don't miss. Sawa, eh? Ndio maana Biblia yenyewe imejielezea in the distance of time. Lakini pia unaona faithfulness of God through generations. Si ndio, eh? You see the faithfulness, uaminifu wa Mungu kutoka kizazi hata kizazi. Imagine usingekuwa na kizazi chochote. How do you measure kwamba hili neno la Mungu? Kwa hiyo ukitaka kuprove neno la Mungu, utamwona Musa kwenye Mwanzo, kwenye Kutoka, utaona prophets, utaona Psalms, utaona Proverbs. Sawa, eh? That will tell you this is the promise of God through different generations. Sawa, eh? So that's the visible reason why it took so long time according to our measure, not God measure. Sawa, eh? Mungu hana kuchelewa wala kuwahi. Umeelewa? Umeelewa? You are a bit satisfied, not really satisfied. I will deal with that later. Tufanye exegesis, sawa? Tutafanya exegesis, tufanye uchambuzi about why does it seem like it's taking many years. Okay. And do you think God start saving people after Christ came? Wokovu umeanza kwenye Mathayo? No. Tutaangalia baadaye kwenye faith. Kwa sababu Abraham was also made righteous before Christ. The only difference kwamba salvation haijaanza kwenye Matthew. The only difference is they believed post pre-resurrection and we believe post-resurrection. Hiyo ndio tofauti. Sisi tumeamini baada ya kwamba kilicho promise kimetokea. Wao waliamini kabla haijatokea. Then there is a verse of scripture about that. Ukisoma Waebrania 11, by faith, by faith, by faith, by faith. They had what? The hope of things to come. When it's come to salvation, we don't believe of the hope of things to come because he has come. Ndio maana kwenye sura ya 12 ya Waebrania anasemaje?
Looking unto Jesus. Then he called the author and the finisher. So it's mean in the promise he is. After the finishing of the promise, of the fulfillment of the promise, he still is. Sawa? Ndo maana ukiangalia kwenye Yohana 1, John is starting to teach about Christ beginning at Genesis. In the beginning. Sawa, eh? So our faith is equal to the faith of Abraham. Abraham believed God and is counted into righteousness. Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Na sisi tukihesabiwa haki tunafanyaje? Tunamwamini Mungu. Yeye aliamini nini? Aliamini hicho hicho tunachokiamini, lakini as something to come. Tutakava hiyo. Sawa, eh? Tutakava hiyo. Sawa? Yeah. Tumalizane na salvation kwanza.
Changamkia hapo hapo. Does that mean Abraham was born again?
Exactly. Exactly. Yaani kwenye ufufuo wa wafu wewe na Abraham napeana tano. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Actually kwenye Romans wanasemaje? Abraham has the faith. Sisi na Abraham we have the same faith. Kwenye Warumi wa Galatia 3 na Warumi 4. The same thing. Sawa? Sawa. Tutachambua kwa ajili ya Abraham. Iko notes hapa, msijali. Sawa? Yeah. Now there is a difference in connotation of how you put it. Tutajadili huko mbele. Lakini his faith and your faith are the same. Sawa? Yours is post resurrection. His faith is pre-resurrection. Iko sawa, eh? Wao waliamini in the promise of God. Wewe unaamini kwenye fulfillment of what God promised. Kwa hiyo mko kwenye engo moja. Mnaamini kitu kimoja lakini mmekaa pande mbili. Wewe uko huku, mwingine yuko wapi? Huku. Lakini center ni wapi? Hichi kitu. Umeelewa hicho? Umeelewa hiyo? Ina make sense, eh? Yes. Ina make sense? So the saint did not begin in Matthew. They were saints before Matthew. Eh? Watakatifu hawakuanzia Mathayo. Watakatifu walikuwa wapi? Mathayo. Kwenye Zaburi ya 4 mstari wa 16 semaje? Watakatifu walioko duniani hao ndio walio wangu. Who is speaking that? Ndio walio bora. Who is speaking that? David. Sawa, eh? David. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Yeah. Na kutokuamini pia ilikuwepo kabla. Even an unbelief. It did not start with Matthew to Revelation. They were also, those who did not believe were also in where? Genesis to Malachi. Tuko pamoja? Sawa. Let's go a bit. Tuongeze kipengele leo. Tusibaki nyuma. So tutembee kidogo na Luke 24. Tumeshasoma hiyo John 3:16, eh? Let's go to Luke ambapo tumesema Luka angalau ametuambia what the message. Si ndio? Luka ametuambia what the message. Ndio ametusaidia. Kwa sababu in Luke 24, Luka 24 mstari 44 hadi 47, asemaje? Luka 24 mstari 44 hadi 47. Anasemaje? Ngoja nisome King James. And he said unto them, these are the words which I spoke unto you while I was yet with you. Si ndio, eh? Kwa lugha hizi anasema hivi, this is what I commanded you, kama ambao Mathayo anasema. Must be fulfilled. Ngoja niseme, kitu kikiwa fulfilled maana yake initially ilikuwa nini? Promise. Si ndio? When something is fulfilled, it means it was presented as a promise first. Si sawa? Which were written in the law of Moses. Nikasema vitabu vingapi? Vitano, Pentateuch. And in the prophet, and where? In some. Concerning whom? Christ. Tukasema ni mambo gani yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi? Ni mambo ya muhusu huyo nani? Kristo. Ambayo ni nini? Akasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. We deal with that. Si ndio? That is written that behold Christ shall suffer and raise from the dead in the third day. This is a message. Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hayo ndo mambo ambayo yametabiriwa na manabii. Umeona umuhimu wake when it comes to salvation. Why did he die? For our sin. It is God's faithfulness. Si ndio, eh?
Why did he rise? For justification. Si ndio eh? Is a victory over sins. Sawa. Sawa. Alafu akasemaje? And repentance and remission of sin should be preached in his name among all nations. Anasema na habari ya toba na ondoleo la dhambi litahubiriwa katika mataifa yote kwa jina lake. Ondoleo la dhambi kwa jina lake. Okay, ukisikia jina unawaza nini? Herufi? Jina la Yesu ni herufi? Okay, wangapi wanajua kuna there are so many Jesuses, even Joshua. Yanga wana Yesu mmoja, Jesus Moloko, eh? Hajawahi kuokoa mtu, ameokoa magoli. Sawa. There is another one, Gabriel Jesus. Actually, kuna nchi ambayo there are so many Jesuses. And the Jewish name for Jesus is Yeshua. Okay. Even Joshua is Yeshua. Even Bar Jesus, Bar Yesu ni Bar is, ni kama usema bin Yeshua. So baba yake ni nani? Yoshua. Si ndio? So Yoshua, the word, the spelling, hizo herufi haziokoi. So a name is not letters. So, sometimes tunapokemea mapepo tunafikiri zile herufi. Mtu mwingine akasema JESUS. Pepo anakuambia jinga sana. Kajaribu. Wana wasikia walisemaje? Kwa jina wanalolitaja wakina Paulo. Walifanywa nini? Walivuliwa nguo na nini? Na watu wenye mapepo, na mtu mwenye mapepo. Because no spelling. The name is the Greek word onoma. O-N-O-M-A. Onoma simply means authority, reputation, achievement, or work. Authority, mamlaka, ulichokifanya, utambulisho wako. Utambulisho wako sio shemeji, sio Neema. There are so many Neema there. Si ndio eh? There are so many Lisa there. Si ndio? Si ndio? There are so many Erasto there. Lakini tukiwa na Erasto 20, nikasema Erasto njoo mbele. You discover that's not your name. Unasema Erasto yupi? Now you are going to the name. Yule aliyemwoa Joviet? Aliyemwoa Joviet? Yule wa next level mentality, you see? You are talking about what he does. Yule anayefundisha chuo fulani, yule anayependa kuvaa shati la kitenge. Hapendi kuvaa. You are not describing a personality with his character, his achievement. You see now? So, what's the name of Jesus? What's the name of Jesus? Is it the spelling? Mtu mmoja alikuwa anacheza siku moja akasema, you know, if you want to hit the devil, you take one letter. Like how David did. He picked J, J. You just throw Goliath fall down. Say, yeah, this is the rebels. Samahani, kahubiri kwa Wayahudi. You take a piece of Yeshua. Yeshua ina herufi ngapi? Angalia, yani Revelation haivuki hata kabila moja. Ukienda kwa Waswahili ni Yesu. Imepungua herufi ngapi? Moja. Zimebaki ngapi? Nne. Mawe matano tena hayafai. That's why you'll never interpret Bible using your head. Akili yako sio smart kutafsiri walichomaanisha wao. You have to say, what did they mean? That's the best question you need to ask unaposoma Biblia. So mimi nionavyo mimi, ukichukua mawe matano, hiyo ni J la kwanza, E la pili, S la pili. You take one in the name. Me. Sawa ndugu zangu. So that's very important. You observe how you interpret scripture. And actually, ngoja niwaambie, watu wanaofanyaga hivyo wanaonekana wako deep. Yeah, na mimi niko kusema hapa they are deep in very shallow water. How can you say what I did not mean? Yani nimesema, you know, this is a stylus.
2020, 2047, akasema he was holding the kangaroo. He was holding the stick. He was holding the knife. Jamani, hii ni knife. Then we call that revs. Actually, many people think rhema or revelation is when you can say nonsense. When you say what you think about what the author did not mean. This is common among Christianity. You give a meaning from your head. What did I see jamaa amefunuliwa leo. Kwa mfano you read, well, this is a famous. Tunajifunza Bible study. Eh? I like to use a lot of examples, which we do. I did also. Eh? Hapo nasema ujinga wangu pia niliouacha.
Yeah,
So sio kwamba I am exposing my previous ignorance. Na bado naacha ignorance zingine kila siku. Sawa eh? Like njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alafu nasema inawezekana mzigo wako. Unaanza kuweka maneno yako pale. Inawezekana uko kwenye crusade, inawezekana mzigo wako ni mke wako anakusumbua. Inawezekana mzigo wako. Najua mizigo unajikuta mzigo wako ulikuwa hujatajwa, mke wako akusumbui, unakaa. Ni madeni. Sema nadaiwa expressa. Nadaiwa wananisumbua sana. Unasema inawezekana mzigo wako ni elimu. Sema nakamatwa yui. Inawezekana mzigo wako. Nasema amesema njooni nami nitawapumzisha. Watu wanakuja mbele. Sema Bwana Yesu. Watu wamekuja kuokoka. Wamekuja kutoa mizigo. Okay, simple question. Mwandishi alikuwa anaongea na nani? Mizigo yao ilikuwa ni nini? Because the text of the Bible cannot mean today what it never meant when it's written. Now, to get a proper application, you have to get what the audience heard and understood. Not what I think I'm understanding. Sawa eh? And na tunapenda hizo revels kwa sababu kila mtu ataguswa. Uje na sanda ya nani? Sanda ya Lazaro. Oh, sanda ya Lazaro ina tafsiri nyingi kwetu. Akasema Lazaro toka nje, akasema mfungueni sanda mkamwacha aende zake. Sasa tukiwekea hiyo sanda mzee, alikuwa anamaanisha sanda. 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 Sawa eh? Kwa kwanza elewa ilikuwa ni sanda. Sawa? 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 Mbona hamtaki? Basi amueni mnalotaka. Unajua, okay. Elewa kwanza alikuwa anamaanisha sanda. The Bible can be well applied when you interpret rightly. There is how you apply the Bible. There is applications zipo, lakini sio kutoa nje ya context. Sawa? So if you want healing, don't use the wrong verse. Eh? Don't use what? A wrong verse. Anyway, tutaenda kwenye application kwa sababu tunajifunza principles of Bible interpretation. Tulikuwa wapi jamani?
Aya, ya. Kwenye sanda.
Onoma. Asante. Mpaka sanda imekuja. Onoma, Onoma, jina. Sawa? So your name is not the letters, eh? I have this, hii haijawahi kuniacha. I always like to use this story. Kuna wakati kwenye uchaguzi mwaka 2020, wakati Magufuli alipochaguliwa, hivi alichaguliwa au aliingia madarakani? Mtajaza wenyewe.
Debatable.
And this not his place. Okay. Alafu kuna wakati siku moja wasanii waliitwa wakawa wanafanya tamasha. You remember? Wakaimba ya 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 ya, na TV zilikuwa zimeko packed zinachukua matukio. Kuna mtumishi, sijui mtumishi, hivyo hivyo. Wakati yuko jukwani akawa anamsema Adam Chomvu, if you remember. We know the story. Akawa anasema Adam we bange sana jukwani hivyo. Unajua kilichotokea? Wakati baada ya Adam kupokea mic, kwa sababu amechukia, alimkwetua, alimpiga mtama. Hicho ndo Kiswahili, alimpiga nini? Mtama. Kupigwa mtama sio jambo zuri. I don't condone what he did, but that's what happened. Si ndio? Alimpiga mtama. I watched the interview. Aliulizwa kwa nini ulimpiga? Akasema neno moja, analichafua jina langu. Nikasema kwani alichukua tope akapaka akaandika Adamu chini akachafua? So umeelewa jina sio herufi eh? Akasema Jina langu nililolijenga kwa miaka mingi, tena mbele ya media zote hizo na viongozi wa serikali wananitazama. Umeelewa maana jina sasa? Kwa alikuwa anajenga nini miaka yote? So the name inajengwa. Si ndio eh? Jina lako sio herufi lako, herufi lako. Jina lako sio herufi ya jina, sio herufi hizo. Not the alphabet. Jina lako ni what you are building in your life. The reputation, the accomplishment, what really represent you. Okay, ngoja niulize, kwa jina la Yesu ni nini? His death and his resurrection. Kwa ukisema kwa jina la Yesu Kristo, you are talking about authority of a man who conquered death. A man who came with authority. So when a demon hear you say in the name of, sometimes I may not even say in the name of Jesus and get out. I just say get out. In my consciousness, I'm using the authority I received in Christ. Do I have to say in the name of Jesus for him to get out? Okay, Yesu wakati anatoa alikuwa anasema in the name of whom? He knows if saying in my name. He just say, ondoka na usimtese tena. So unajua sometimes kuna kutoa mapepo unapata shida sana. Siku moja nilienda sehemu watu wakawa wanatoa pepo, watu waliteseka. Ilikuwa ni Easter conference, so nilikuwa nahubiri. Akawa anasumbua. Sasa baada ya kumwambia toka, wako anamwambia maneno, wanatubu kwa ile ukoo, wanatubu, inawezekana, wana haki ya kuingia. Pepo hahitaji haki kuingia kwako. Uwe na haki usiwe na haki. Kazi yake ni kuko torment. Aulizi kwanza na haki. Na laana ya babu. Ana laana ya babu. Hivi unafikiri pepo anakupenda kwamba lazima uwe una laana ndo aje? Kazi yake ni kuharibu. Kwa atakuharibu hata kama baba yako alikuwa smart. Mguu sawa. Hello. Kwa I just went there nikasema mnafanya nini? Anasema ili pepo ni ili sugu. Sijawahi kuona kwenye Biblia. Biblia inasema kuna mapepo sugu na mapepo yasiyo sugu. Sisi ndio tunawabatiza. Sema hili ndio ile ambalo limeingia kihalali. Nikamwambia msogeni hapa. Nikamwambia pepo mtoke na usimrudie tena. Afa akafungua macho, akapona. Nikamwambia kaa chini yule shule. Watu walikuwa wanazunguka, ninatembea, anazunguka zunguka, anajata jata. Unachelewa. Do what? Biblia inasema toeni pepo, sio hojini mapepo. Tena siku ya kwanza Yesu alimhoji, alimdanganya. Unaitwa nani? Jeshi. Tuko wengi. Kwa tuko wengi maana yake nini? Tuko wengi ni jina nani? Wewe unaongea ni nani? Alafu unategemea right information from a wrong source. Baba wa uongo na watoto wake wa kuambia ukweli. Ndio maana kuna watumishi wa tunagombanishwa nao huku kwa sababu wanahoji mapepo. Wanambia, niambie wapinga Kristo Tanzania. Pepo namuuliza wapinga Kristo Tanzania. Utasikia tu Apostle Shemeji Melayeki. Tushachomewa na pepo. Nani amekutuma? Shangazi yangu, shangazi yake, shangazi yake. Na ndio maana mapepo huwa anajua sehemu ya kupiga. Mashangazi. Shangazi na bibi. Wanajuaga mashangazi na mabibi. Stop interviewing demons. Your mic, if you are a preacher, that mic is for you. It's not for you and demons. Kuna kanisa lingine walikuwa wanahojiwa na Wakristo wanaandika notes. Unasikiza mashetani wanaandika notes. Tuachane nayo. Maana isije ikawa anatupotezea na muda wetu hapa. So specifically, cast out demons. Do what? Cast out demons. Ila tunapenda umbea kweli. Nani amekutuma? Alikwambieje? Ehe. Timua, fanya nini? Timua vyakula kona. Nasema mtumishi anasema ukisema kula kona hata toka maana unaongea Kisela. Wanajua kuongea Kisela ni nini? It's not about the words you say, the arrangement of words, authority behind what you say. Ndio maana kuna Masai anaweza akawa anavunja vocabulary na pepo linatoka. Anavunja lugha kabisa. Kwa damu la Yesu toka. Na anatoka. Hata kama amekosea, inaitwaje ngeli.
Ametumia ayua badala ya nini? Uelewa? Au mtu anaweza akawa ametoka Zanzibar asema pepo toka weye, atatoka. Kwa sababu it's not about the sawa eh? It's the authority ndo name. Sawa eh? Maana kuna wadada waweza kukomea mapema, wanasema wakitafuta wanatafuta mwinjilisti mwenye bezi. Hallelujah. Mwiteni huyo. Wajua hicho ndo generator ya kutolea mapepo. No. Authority is not in the volume. Generator linatoa sauti kubwa lakini limekaa pale. Kuna magari yanakimbia sana hata hatoi sauti. Because the power is not in volume, eh? Yeah. Hata hujasikia. The power is not in volume. Sawa eh? Sawa, I'm not against volume. I shout when I pray. But the power is not in shouting. It is in authority. What I know about my identity, who I am in Christ, and what I have received is what I'm using. Usichanganye madawa. Tuelewana ndugu zangu? Usichanganye nini? Usichanganye madawa. Ni nafasi yako katika Kristo ndio unayotumia kudeliver. Tulikuwa wapi? Name. So in the name means in what Christ has done, ni sawa? In his death and resurrection ni sawa? Katika kufa na kufufuka kwake ni sawa kabisa. Umeelewa sasa name eh? So when you are thinking of the name of Jesus, you are talking about his authority, his reputation, his work, his achievement. Alichokifanya. Sawa eh? The other word ambayo nataka turudi nayo hapa ni ile neno repentance. Sasa sidhani kama muda wetu unatosha kugusa repentance hapa. And repentance and remission of sin shall be preached. Nimesema hivi, one of the problem with reading the Bible is we give the current definition for the usage of the words in the time when the Bible is written. Neno repentance, neno la Greek metanoia. It has nothing to do with regretting. Ukiingia Google ukaandika repent, maana yake feel bad because of what you have done. Siyasema it's bad when you feel bad, yeah? Si ndio eh? Or say sorry. Repentance imetokana na neno metanoia, ambayo ukicheki neno metanoia imegawanywa na maneno mawili, meta na nous, au noeo, meta na noeo. Meta ndo tunapata kwenye maneno kama metamorphosis. Meta, change. Noeo, knowledge. So metanoia will mean a change that comes after knowledge. Kwa hiyo toba itakuwa ni badiliko la ufahamu baada ya kuambiwa kitu ambacho either hukukijua sawa au ukijua kabisa. So like now I'm getting a new perspective. I'm seeing things in the another direction. Sawa eh? Hiyo ndo repentance. Kwa Wayahudi repentance about Jesus is very important. So kwanza walikuwa wanamuona tu mtoto wa fundi seremala. In resurrection ndo wakaanza kumrecognize kama nini? The Lord and Savior. Kwa to repent means kama ulikuwa unamchukulia Yesu kama mtoto wa fundi seremala, anza kumchukulia kama mwokozi wako. If you do that, you will receive what? Remissions of your sins. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa kutubu inatakiwa ije baada ya nini? Mahubiri, sio chumbani ukiwa umelala. Ukiwa peke yako. Baba natubu, baba. Na unaweza ukasema natubu na usitubu.
Kuhubiria ndo uka
If you can be reading the Bible alone and then you get, what? I did not see it is this way. That's metanoia. Sio lazima, kwa sababu the message of God unaweza ukapata ukiwa unasoma chumbani. Sawa eh? That I'm just saying information, new information comes in. Sawa eh? Kama imedondoka kwenye jua sijui sasa, lakini new information should come and perception change. The way you used to perceive, like, no, it's not so. It is this way. Sawa eh? Sawa. Well, actually, when you are hearing something here and say, what? I did not know that. Kumbe that is this. You are doing what? You are repenting. Kwa tangu uanze hapa umekuwa ukirepent sana. Yes, sir.
Repentance ya padri.
Maybe we should give another name. But if you check the Original use of the word repentance will mean change of mind and direction. Actually, mi naonaga ni unafiki kusema sorry Jumapili ili uanze dhambi mpya kuzindua Jumatatu. Hujawahi kurepent. Have you changed the direction? Wewe pause tu ili ukafute Jumapili, uanze Jumatatu. Imagine kama mimi ni mzinzi. Sawa eh? Sawa eh? Sawa? Ama mtaka kuimagine. Basi tuache hiyo. Watu wanataka kuimagine. Basi mnataka kuimagine ipi? Mwizi. Okay, imagine kama mimi mwizi. Hiyo mnaweza kuimagine hiyo? Aha. That at least you can imagine. But don't imagine too long. Drop it before you get out of here so that you cannot affect me. Okay, that's a joke. So now, kama nikienda sasa nitumie mfano namuibia nani? Kama namuibia mke wangu, sasa nitumie mke wangu. Alafu namuibia, alafu nakuja mke wangu, sorry, nimekuibia, samehe. Alafu nakuja tena kesho, sorry, samehe. Nakuja tena, sorry, samehe. Hii nimerepent au nimefanyeje?
You are in a stronghold.
Hivi hapo nimerepent?
No.
Did I change any direction? Has there anything happen in my mind? Like, what I'm doing is not right. Okay. Kwa mfano, nimeiba mara moja, alafu nikasema, okay, sijaenda kusema sorry. Nikasema what I did was wrong. Niko mwenyewe tu. Sema I will never steal again. Then I stop it. Did I metanoia? Did I change mind and direction? It doesn't start with direction. It starts with my mind. Metanoia, change of mind. Then it is what drives the mind that bring a new direction. Kwa hiyo, when you hear the right message and get a new perspective in thinking, then you are turning into another direction as an activity. Lakini it's mind first. Na ndo maana Petro ametumia sana kwa Wayahudi kwenye Matendo ya Mitume 2, 3, 5. Alafu alipoenda kwa Kornelio akasema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hajamwambia Kornelio atubu. Sababu Kornelio alikuwa ni mataifa, he have no problem with Jesus kama Wayahudi. Wayahudi ndo wana shida na Yesu. Si ndio eh? So he just told him believe him. Sasa tunaweza tukaangalia repentance kwa upana wake. Sawa eh? So it is a change of mind. A change of mind. Now, some people can think of confessing your sins. Tutadili nayo huko mbele. Sawa? But confessing sins is not repentance. It's just confessing. I'm a sinner. Okay, then. Have you toba? Hujatubu, si ndio eh? You have not repent. Actually, the word of God has to bring you to the level of repentance. It clean your mind and we see your actions changing. Ngoja nisome baadhi ya mfano mmoja ambao Jesus used. Labda tunaweza tukapiga huu mfano. Kuna ule mfano ambao Yesu alisema, tunaweza tukamalizia hapa. Ni nani kati yao alitubu? Ni sura ya ngapi? Ni Mathayo ngapi? Ni nani kati yao alitubu? Ni Mathayo 20 nafikiri na moja. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Where is it? Najaribu kukumbuka hapa. Umeiona? Yohana, Mathayo 21. Mathayo 21. Angalia Yesu ametumia mfano kufundisha repentance. Nataka tuangalie kama does repentance produce actions? Yeah, but you think in a new way and then you get a new direction. Angalia Mathayo 21 mstari wa 28. Can you read that? Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wangapi?
Wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Umeona instruction, eh? Nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Go and do what? And work in my vineyard. Alafu akasemaje? Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. So I go, then he didn't go. Angalia anavyoelezea. Sasa asemaje? Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu sitaki. Baadaye akatubu akaenda. You see? The second said likewise and answered, said, I go, sir, and went not. Unasemaje? Naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akaenda. Eh? Nilikuwa nasoma Kiswahili. Kiingereza kimeandikaje? Let's read English. But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go to work today in my vineyard. And his answer said, I will not. But afterward he repented and went. Hapa Kiswahili wame exchange, eh? Ame exchange position. SUV. Wamechukua kwanza akapeleka mbili, wa pili akaleta kwanza. Sawa, eh? Kwa anasema he said I will not, but afterward he repented and went. So can I see a repentant person? Si ndio, eh? So it means alitafakari alafu akaenda. Jesus used that kwenye ile allegory ambayo tunatumiaga kuita mfano wa mwana mpotevu. Akatafakari nafsini mwake, then he went back. Si ndio, eh? So he thought of some things. There is a message that came in the mind. So that is repentance. So when the gospel is preached, people change their minds. People receive something new. Sema, wow, I thought I should die trying to be saved. Kumbe it is in the name. Hiyo ndo nini? Repentance. Ambao tungeita leo kwa lugha rahisi believing. Si ndio, eh? Kwa hiyo repentance haiji kabla ya taarifa. Toba haiji kabla ya taarifa. Si ndio? The new information, whether it's someone preaching or I'm reading, and then I say, wow, wow, wow. So can you say hata dianoigo ile ya they akafunguliwa akili zao, is that repentance? Yeah, now we are getting it. Ndo maana we say Petro alirepent. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanzoni alikuwa ana hofu. When Jesus rose from the dead, akamfundisha, he never feared again. Akaenda akaambiwa msihubiri kwa jina hili, akasema chagueni wenyewe, tuwatii ninyi, tumtii Mungu au tuwatii wanadamu, maana sisi hatuachi. Kijakazi tu alimwambia uko pamoja na Yesu. Mimi siko pamoja na, I don't even know Jesus. You see? Now there is a change. Actually, it begins with the mind, eh? And then you see his actions. Okay? Okay. So, repentance is what people receive when new information comes. Baada ya kusikia. Ndio maana kwenye Marko 1:16 wame include believe. So believe is mind. Eh? Yes, it's what you hear and you say, yeah, I'm going to consider it and take it as my personal conviction. Angalia kwenye Marko 1:15. Anasema, and saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. So a person who repented will be a believer. Repent and believe the gospel. Tuko pamoja, eh? Aha. Hiyo ni Mark 1:15. Matthew 12:41. Yesu wakati anazungumza habari za Ninawi, Nineveh. He said, the men of Nineveh shall rise in judgment with this generation and shall condemn it because they repented at the preaching of Jonas. What brought repentance? The preaching of what? Jonas. Umeelewa, eh? So what comes first before repentance? The message. And behold, greater than Jonas is here. So now we can say, to repent is to respond to the message.
The famous use of repentance is to ask for forgiveness when you have done anything wrong. That's the famous use of it. But if you check metanoia, it is not true at all. Repentance is not the result of what you have done, but what you have heard and understood. Message will go ahead. Tutaangalia kwenye wiki ijayo, tutaangalia kwenye Matendo ya Mitume namna ambapo the word repentance was used and how people responded kwenye Matendo ya Mitume. Sababu tunaangalia how did apostles preach about what? Repentance with the message. Sababu ukiona kwenye Matendo ya Mitume 2:37 na 38, Peter preached first. Si ndio eh? Alafu akauliza, ndugu zetu tutendeje basi? Wakasemaje? Tubuni. Kwa tutendeje? Baada ya kwamba wamechomwa, wamehubiriwa, mliyemuua amefufuka, yeye ndio mwokozi wenu, nini na nini, tutendeje basi? Then repent. Does it mean cry? Okay? Tuko mpaka hapo eh? Repent. Alafu akahubiri kwenye sura nyingine ya tatu baada ya yule kiwete kutembea. When the lame walked, what happened? People gathered in the Solomon porch. Did he preach there? He preached. Tutachambua kesho kutwa. He preached. Alihubiri, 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 wakasema, akawaambiaje? Repent and be baptized that your sins may be blotted out. Kwa ni nini? Unaona effect ya repentance, your sins will be blotted out. Sawa? So tutaangalia matumizi kwenye the book of Acts, how they preach the message and how they use the word repentance. Kwa sababu kwenye Luka 24:47 Yesu asemaje? Na habari ya toba na msamaha wa dhambi zitahubiriwa kuanzia wapi? Yerusalemu na mataifa yote. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Well, that's very important. Lazima tucheki, tucorroborate na matumizi kwenye Matendo ya Mitume. How is the word repentance used? Let me tell you something. The problem when you read the Bible, we use Google. Google is not a Bible dictionary. Do you know we have Bible dictionaries? Umewahi kuona Bible dictionary? Do you know many Christians doesn't what? Even some of us preachers, we don't use it. Nikiwa sielewi neno, naingia wapi? Google. Google itasema kile ambacho kinajulikana umataifani. Si ndio eh? Kwa repent tumetumia Google meaning, Macmillan dictionary, Webster dictionary to give the meaning of it. Like feeling sorrow. Did I say feeling sorrow is bad when you have done something wrong? No. Is that repentance? No again. Sawa ndugu zangu. Mbona mmekasirika? Are you here? Can we close? We have 15 minutes, right? Tunaweza kumshukuru Mungu alafu tufunge? Mna maswali mengi eh? That's good. When there are many questions, is people are thinking. Na niliwasema usiache akili yako wapi? Nyumbani. Kwa sababu here we will entertain your thinking and it will help you a lot. Can you pray for yourself a bit? Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity to open scripture, to check the message of salvation in Christ Jesus. Then we saw the message that saved humanity is that Christ died for our sin and he rised in the third day. And scripture says Jesus came to save humanity from their sin. That's our salvation. As we continue to expound scripture here, we are going to see these realities day by day until we know the plan of God rooted in scripture, not from the prejudice, what is the street, what people speak, but the reality of what the scripture explains. In the mighty name of Jesus. Thank you because you are giving us the moment that we continue to think and ponder this message until we all become in the fullness of Christ and our minds continue to receive the revelation of what Christ has done. Amen. Mebarikiwa sana.